Ambayo imefanyiwa mastering akaona iachie idea.
Kiujanja ujanja.
Kiujanja ujanja.
Anyway, hiyo ni moja kati ya zile kiki inaambatana na snare. It's all good, track ndo hiyo hapo.
You got it.
Ila kama unasikia la kusikia unasikiliza kama ngoma imekaa kiujanja ujanja unaona inabidi iwe ikamilike bana. Usafaa ujanja ujanja afu isiwe maujanja au vipi bana eh? Ujanja ujanja, unajua ujanja ujanja ni ile ujanja ujanja. Lakini inabidi iwe ujanja moja
Kusiwe na ujanja mwingine.
that's what's up. So that's what it is.
Yes sir.
Hii hapa ni Crazy Furahi Day XXL na ni last XXL before election. Tukiingia hapa Monday
Yes sir.
Story nyingine.
Itakuwa
ni story ingine yani, andagavo ingine labda either
Sure. Yeah.
haiwezi kuwa undercover ingine.
katangazwa either katangazwa ama hajatangazwa.
Jumatatu haiwezi kutangazwa.
Either, I said either. You know English, right?
No.
You don't know? Different 10 minutes. Ladies and gentlemen, tunaanzia hapa bana Max Mini, ha?
Mpe sifa yake ile moja ambayo hujampatia.
Ni designer, amedesign pia mjengoni hapa, you know what I'm saying?
Mzuri sana. Studio yetu hey.
Sema kama imeweza kukatakata ringi, unaona? Ringi linakata pale, umeona mlango nini.
Njoo ufanye kitu chochote.
Sema.
Tunakutegemea next time. So hivi kwanza tupige hongera kwanza kwa miaka 6 iliyopita kwa kuweza kuown kijana ambaye anaonyesha kuwa na talent na wananchi wanakubali kazi ambazo zinafanyika.
Right. Right.
Umewekeza hela za kutosha pale, utatupa unafikiri ni minimum au maximum gani za mtonyo ambao umeutoa pale, na nini ambacho kimekuuma kiasi kwamba ukaona mitandao ya kijamii itanitambua usiku wa leo? Padlock zikafutika baadhi ya herufi.
Alright. Labda niseme kwamba singependa sana na singependa kabisa yani kutengeneza beef kati ya mimi na Young D. Okay? Kilichotokea kwanza naomba niombe radhi. Naomba nichukue responsibility kabisa kwamba kitendo cha mimi kuingia kwenye Instagram na kuandika that element is wrong. Na apologize. Okay? Lakini wanasema kwamba hata mzazi anafika mahali anajaribu, anajaribu, anashindwa. Unaamua siku moja kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa na effect mbaya, lakini ukiwa umetafuta namna ya ku reach out. Na singependa sana kuongea mengi, hata saa moja haitoshi Adamu. D, nakumbuka mara mwisho tulifanya interview na wewe hapa, alilia akasema kwa kinywa chake na iko kwenye record zenu kwamba Max ni kama baba yangu, ananitreat vizuri, hakuna tena.
Ndio.
Jana kitendo cha kusema sijawahi kumsaidia inakinzana na kauli zake. Ngoma ya Tunapeta ni ngoma ambayo nimeiandika na kumtengeneza Young D kuwa tofauti.
Ngoja kwanza Max. Hapo nafikiri 255 leo ilikuja na wrong information kwako. Na aliyesema kwamba hujamsaidia hakuwa Young D. Young D jana tumepiga naye story, akasema, akakiri kabisa kwamba umemsaidia na anakushukuru kwa yote ambayo umemfanyia kwa kipindi cha miaka 6. Ila amefika sehemu sasa anafikiri anahitaji kufanya kitu kingine kwa sababu ni
Mimi nilikuwa naisikiliza ile interview jana, bahati nzuri. Aliongea point akasema kwamba amefika mahali mpaka anaenda huko nje anafanya ngoma analeta nyumbani, hatuna msaada wote, video anajilipia. Ndio na mimi nikasema hiyo video ambayo anaitoa wiki mbili zilizopita nimemaliza kulipa 450,000 kwa Alfani, ni mimi. Young D akitaka kwenda kufanya photoshoot ni mimi. Young D hata akitaka kuja studio kwetu, yaani mimi ndio producer pekee ambaye nitakupa wewe msanii wangu nauli uje studio, alafu ule chakula nyumbani kwangu, na hata ukitaka kulala utalala. Tena ndio msanii pekee katika wasanii wangu dozen. Naongea kwa machungu sana mwanangu, ambaye siku moja amejisikia vibaya baada ya kufeli kila kitu, akaniomba naomba nije nilale kitandani kwako. Sijui unanielewa? This is very deep. Lakini siko hapa kulumbana. I respect him. Na kama alijua ameshaondoka, kitendo cha yeye angesema tu jamani, mimi sipo tena huko. Kwa hiyo yote tunayafanya haya, kumbe hata gharama tunazoingia, kwa mfano hizo pesa ambazo tumelipa, kumbe hakuwa msanii wetu already. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinakuja tu ghafla kwangu. Na ni baada ya mimi kuwa nimeongea hivyo. Lakini chimbuko la yote, mimi niseme kitu kimoja. Young D ana utovu wa nidhamu everywhere. Hata mtu wa bajaji atakwambia, mtu yeyote yule ambaye amefanya kazi na Young D atakwambia Young D ana utovu wa nidhamu. Sasa mimi nasema hivi, singependa kulumbana naye. Namtakia kila laheri, na pia naomba ni clarify kitu kimoja. Sijawahi kulumbana na Nyandu, ni mshikaji wangu sana. Na namheshimu na namuomba kama nimemkosea pia kwa namna moja au nyingine, Nyandu nakuomba unisamehe. Na Nawatakia kila la heri. Ila nachosema wamsaidie Young D, anapotea na anapotea haraka na vibaya sana.
Hapo kwenye upotevu wake sasa ndio mimi nataka kuona umeona nini ambacho kinakuja mbele yake ambacho yeye akioni, ila wewe sababu ni umekaa naye kwa muda mrefu unakiona kabisa hapa ndio ambapo anapotelea.
Kauli yangu ni moja, ni utovu wa nidhamu. Unajua sisi tunafanya kazi. Wewe huwezi kuamua tu Adamu kwamba leo siendi kazini. Huwezi kuamua. Utakataa siku ya kwanza, ya pili, utafukuzwa kazi, si ndio? Hata msanii, mimi mwenyewe ni mtu ambaye ninamiliki ile studio. Hivi studio amenipigia, nilikuwa kwenye mkutano kwa mambo ya kuhamasisha watu kupiga kura. Na wale yani nilikuwa najua kabisa naomba Mungu tu muda wangu uniruhusu nije hapa. Lakini ningekosa muda ningewatumia ujumbe, jamani siwezi kuja, nafanya huko mambo mengine ili kuweza kupata kipato. Jana nimemsikia Country akisema, na leo pia nimemsikia kwamba kuna show alikuwa anafanya D na Young Killer.
Yankila.
D amelala usingizi. Can you imagine? Ile issue ilikuwa inaenda mpaka polisi, ikabidi Country akimbie kumwamsha D, wanambeba twende kwenye show. Mmeshuhudia utovu wake wa nidhamu everywhere, kwenye after school bash zote. Sawa? Kwenye fiesta karibu zote akiwa na utovu wa nidhamu. Sasa haya ndio matokeo ya mtu kujikuta unafanya kazi miaka 6, 7, 8, huwezi hata kufanikiwa hata kidogo. Kwa sababu mafanikio yatatoka wapi kama hauna nidhamu? Discipline is very important. Na hiki ni kitu ambacho nimwambia D, kama ungeweza kukua na mimi, ukakaa na mimi, don't bullshit me. Stay with me. You see me, unanifahamu Young D. Unajua kabisa mimi nikiambiwa na mkutano posta saa 1 kamili asubuhi, saa 11 naondoka. Umenielewa? Sasa kuna vitu ambavyo tuna copy, tunaangalia wasanii wa nje, tuna copy, huyu anafanya hivi, ana kikombe chekundu, sio anafanya nini. And then tunajaribu. Lakini hatuoni consequences zinazokuja. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachokisema tu ni kwamba asipojiangalia, yani hawa ambao wanamsurround ambao ndio wako karibu naye sana. Kwa sababu wewe jiulize, ni msanii gani hapa, si una washikaji hapo ambaye producer anaweza akampa nafasi akae nyumbani kwake, chumba kiko pale bure, kula milo mitatu kwa siku, studio iko pale free, tena na producer zaidi ya mmoja. Si umenielewa? Alafu wewe ukatae.
Na unaandika
Wewe una
Yeah, okay, ngoja, yeah.
na ngoma kabisa unaandika. Sema yeye baada ya hizi picha kutokea anaona mafanikio yake, kanua gari nini kaipaki, sababu
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza basi mchongo. Asa mimi nataka kumrudisha Max nyuma kidogo. Utovu wake wa nidhamu kama mtu ambao ulikuwa unamsimamia toka mwanzo, kwa sababu hata kiumri anaonekana bado ni mdogo.
Right.
Ulijaribu kumrekebisha na kumweka sawa, kumwambia yo D, hivi unatakiwa uishi, unatakiwa usilewe, uache kwenda kwenye show, usiwe mtovu wa nidhamu unapokuwa unaalikwa kwenye.
it's A, B and C. Hivi ni kweli unatakiwa mwambie tu usilewe, unatakiwa na show, yani mtu ajue wajibu wake kiasi hicho, serious.
Nataka kujua kutoka kwa Max.
Sasa mtu mzima anamwelekeza Adamu.
Sisi ngoja niseme hivi. Katika muda wote nimekaa na Young D, kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo nimempinga mpaka kesho: matumizi ya madawa ya kulevya, pombe na bangi. Naomba niviseme.
So Young D anatumia unga.
Ulivyosema madawa ya kulevya nikajua unazungumzia bangi hapo. Kuna zaidi ya hapo?
Mimi sijasema nimemuona akiwa anatumia unga, okay? Lakini watu wanasema hivi, habari zinapokuja kutoka kona zote kuna element za ukweli ndani yake, sawa? Yaani kama kaka yake naleta tu hizi habari bana, msaidie. Nasikia dogo siku hizi hata akienda studio anazima, inabidi wamuokoe. Mimi nasema sasa unajiuliza kumbe kuna sababu za Young D kukataa hata kufanya kazi studio kwetu, ambapo tuna studio. Mimi naweza nikamuita producer yoyote kama nilivyomuita music director kutoka Nairobi, nikamlipia ndege watu wawili, njoo mfanye video ya Rockstar.
Ngoja kwanza Max.
Yeah.
Na baada ya kusikia kwamba kuna tetesi hizo kwamba anatumia unga, ulijaribu kumuuliza hilo swala?
Dozen, tumemuita, tumekaa kikao mara zaidi ya 13. Jibu la Young D ni hapana. Hata jana amekana hapa, hapana, situmii. Sasa mtu akishafikia hivyo, hujawahi kumuona kwa macho yako, what do you do? Kwa tunayapokea yale tunayaambiwa kila siku. Hata jana one of the girls ambaye alikuwa naye zamani ameandika ujumbe mrefu sana, ila sitaki kuexpose vitu kwenye public. Lakini mimi ninachokisema kimoja ni kikubwa tu kwamba Young D anapendwa sana sana, he has a like fan base yake ni kubwa sana. Sasa kama atashindwa yani kama atashindwa kwa sababu kujicontrol yeye hawezi. Kama hao walio karibu naye hawatamsaidia aweze kujicontrol, narudia kauli yangu, We are about to lose yet one of the best potential artists in the country.
Yeah, sure. Ghafla baada ya Young D na hizi story kwenda kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page yako ya Instagram pia inaonyesha unatoa support kubwa sana kwa Mtuchee ambayo mwanzoni haikuwepo wakati Young D alipokuwepo.
Nimekuwa nikisupport all the time na nimefanya hivyo kwa sababu ya misconception kwamba walivyotaka kufanya naye kazi akawaambia kwamba management imemkataza asifanye nao kazi. So I said let me go an extra mile na vifaa vya kutosha na crew za kutosha, I can shoot videos, I can do all that. Kwa nikasema to clear my conscience, to clear my act up, kwa sababu mimi sijasema hivyo na timu yangu haijakataa D asifanye kazi na Mtuchee. So I said nitawa offer, I'll give him a free video production. Yeah.
Alright.
No. Umeongea vitu vingi sana Max, kama brother kwa Young D. Uko tayari kuendelea kufanya kazi na Young D, right?
Mimi ngoja niseme hicho wazi. Yani D ana cross line ya msanii mpaka brother. Yani mimi kuna vitu ambavyo hata sasa hivi kama anasikiliza anajua ndani ya moyo wake ambavyo nilimnyima hata mdogo wangu wa damu nikampa Young D. So I love him. I love him. This is not just me pretending on air. I love him. I feel like na nachokiongea yeye anadhani kwamba huenda nimepanic au nini. We are losing this guy. Guys, we are losing. Na it just hurts me kwa sababu he has a potential. Kwa hiyo inafika mahali unashindwa doesn't, where do I go? What do I do? Kwa sababu akija kwetu he's a clean act. Akitoka tu kunje unatumia bana kazima huko sio kafanya nini? And these things are there every day. Kwa hiyo nashindwa kwamba how do we help Young D? Where do we go to help him? Do we tumchukue tumpeleke rehab? No. What do we do? Ukimkalisha chini hataki. Sasa inakuwa ni ngumu sana, nafika mahali kwamba naona kama brother kwamba the destiny is calling, but I'm not ready to see that. I cannot help to see that shit happen, man. This is crazy. I'm telling you as a brother, man, I feel bad. We are gonna lose him. Shit.
Yeah, sure.
Kwenye interview lakini pia Max.
Somebody's about to cry. I don't really ready to see
Okay.
Crazy shit, man.
nobody's tears, man.
Yeah, for sure. For that, mwache James Tupa Tupa sababishe nje ya chat kwenye XXL Clouds FM right now.
Yeah.